BMG pamoja daima.
Ni uzinduzi wa mradi wa vuguvugu la Tai, yani Eagle Movement for Adolescent Girls in Mwanza, unaotekelezwa na shirika la Mikono Yetu kwa wasichana wa shule za sekondari jijini Mwanza. Mradi huu unatekeleza kauli ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoitoa mwaka 1944 isemayo "Mwanamke ni tai siyo kuku", na unazinduliwa katika shule ya sekondari Buswelu, ambapo utekelezaji wake unahusisha wanafunzi wa kike kutoka shule hiyo pamoja na shule ya sekondari Bujingwa, zote zilizopo manispaa ya Ilemela.
Dhumuni la vuguvugu hili la Wanawake ni Tai Sio Kuku linalenga kuleta mabadiliko kwa wasichana kwa kuwajengea uwezo, kuwapa taarifa na ujuzi ili kupinga mila na desturi zinazofanya wasichana waonekane kuwa ni viumbe dhaifu. Wasichana wengi wenye umri kati ya miaka 10 hadi 19 wanakuwa wakiamini kuwa wao ni viumbe dhaifu, wanafananishwa na kuku. Hali hii imetokana na sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, matumizi ya kalamu yaliyofanya historia ya wanawake mashujaa waliotawala katika karne ya 16. Sababu ya pili, jamii imeendelea kuamini kwamba wanawake ni dhaifu, hivyo kuwaweka katika hadhi ya chini. Sababu hizi kuu mbili zimethibitishwa na mwandishi Christine Said na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Christine Said mwaka 2010 katika kitabu chake cha Women's Authority and Society in Early East Africa, Central East Africa, mwanafilosofia Eagles amesema katika historia ya dunia kushindwa kwa utawala wa wanawake hakukutokea kwenye viwanja vya vita ila ni kwa njia ya kalamu. The world historical defeat of women authorized by Eagles did not take place on any grand battlefield but happened at the stroke of pen. Pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa Makerere mwaka 1944 aliandika, wanawake wameumbwa kwa sura ya Mungu, lakini jamii imewafanya waamini kwamba nyinyi ni kuku, na nyinyi wenyewe mmeamini hivyo, lakini nyinyi ni tai. Kunjueni mabawa yenu mruke, msiridhike na kula kama kuku. Kwa juhudi zenu na msaada wa marafiki, muondokane na unyonge mlionao hivi sasa ili muweze kufurahia uhuru na haki katika dunia hii.
Kupitia simulizi za wanawake mashujaa, wasichana mashuleni watajengewa uwezo wa kujiamini ili nao wawe na uthubutu wa kupaa kama ndege tai na kufikia ndoto zao ikiwemo elimu na si kujiona dhaifu kama kuku.
Mikono Yetu itatumia simulizi za wanawake watawala wajasiri waliopigana na wakoloni katika bara la Afrika kama vile Mekatilili wa Kenya, Sheba nchini Ethiopia, Yennenga kutoka Ghana, Cleopatra wa Misri, Leti wa Singida na Teresia Ntale wa Kigoma kutoka Tanzania. Kwa bahati mbaya kwa Mwanza, pamoja na kwamba simulizi za mdomo zinaonyesha palikuwepo na malkia 9 akiwemo Malkia Nkwimba, hakuna maandishi ya historia zao.
Ingawa mradi huu unawalenga moja kwa moja wasichana mashuleni, lakini bado wanajamii wakiwemo walimu, wazazi, walezi pamoja na vijana wa kiume wanashirikishwa katika vuguvugu hili ili kuhakikisha malengo yanafikiwa.
Mradi huu umekuja katika muda mwafaka, unawahusu nyie vijana wa kike ambao mnaendelea na masomo yenu, bado mko ndo kama ni kujenga nyumba, bado mko katika msingi. Sasa msingi usipokuwa imara, hata nyumba inaweza ikabomoka. Ninachowashauri, mzingatie yale yote ambayo yanahusiana na huu mradi: kujiamini, kuwa na msimamo, muwe kama tai. Maana ya tai ni kwamba tai ni ndege anayelenga mbali, anakuwa na malengo.
Na kama anakuwa na malengo, basi hata kama akikutana na kishawishi hapo katikati hawezi akakatisha malengo yake. Anakuwa na kusudi kuu, tofauti na ambavyo pengine tungefananishwa sasa kwamba sisi wasichana ni kuku. Kuku anaweza tu akashawishika kwa kitu kidogo sana, ukimrushia mahindi anakimbilia.
Cha kwanza watoto wa kike wajitambue kwamba umri huu unapofika hapa anatakiwa apaswa aweje. Na pili, umri ule unaoruhusu kukaa na wazazi karibu ni umri gani? Sababu unaweza kukuta mtoto akianza kupata ile barehe anaanza kuwa parare na wazazi wake, yaani hawasikilizani, mtoto anakuwa amejiona amekuwa. Kwa hiyo waanze kubadilika watoto. Hilo ndio la kwanza, mimi ushawishi wangu wa kwanza. Nisiende sana zaidi, labda nikaishiwa.
Nauli hatutoi baba, yaani haunipi hata chochote cha kuja kula huku shuleni, kuna miogo inauzwa hapa.
Nimelizungumza kwamba uchumi kwenye jamii. Kwa hiyo jamii, yani sisi wazazi tuliangalie kwamba kisababishi kikubwa mtoto anapokosa na unamlazimisha aende shule, nini afanye? Kwa hiyo tunasababisha sisi wazazi. Kwa wazazi waongeze nguvu kuona kwamba mtoto wa kike aweze kupewa kipaumbele ili aweze kupatiwa nauli, apate mahitaji yote ya msingi.
Mimi nimeishi na familia tofauti tofauti, lakini wazazi walio wengi wamesahau kuwaelekeza au kuwalea watoto wao katika maadili na utaratibu unaotakiwa. Kwa watoto wengi wamekuwa wakijilea. Mwisho wa siku wale watoto wamekuwa wakianza kuwa na kupoteza ndoto zao, kwa sababu wazazi walio wengi wamekalia sana majukumu ya kazi, kutafuta fedha na mambo mengine, lakini kukaa na mtoto wake angalau kwa siku mbili hata ndani ya katikati ya wiki hiyo, ameona kwamba ni haifai.
Katika igizo lao, wasichana hawa wanaudhihirishia umma kwamba wanafunzi wa kike na wa kiume wote wanapaswa kupewa fursa sawa ya kupata elimu katika jamii.
Odi. Mama wao. Mama, nimefanikiwa wenzio, nimefaulu mama.
Hongera mwanangu, karibu uketi.
Asante baba. Wao. Baba, umeona ulikuwa unakataa. Angalia kakangu amebaki nyumbani ameharibika na madawa ya kulevya kaka. Oh, baba.
Mwanangu, nilimwambia baba yako akusomesha alikataa. Unaona msaada ulioupata hapo. Amini kwamba wasichana ni tai, sio kuku.
Tayari mradi huu umeanza kuwajengea uwezo wa kujiamini wanafunzi wa kike, na hapa viongozi wa klabu za wanafunzi kutoka shule za sekondari Buswelu na Bujingwa wanatoa rai kwa wanafunzi wenzao.
Neno langu nalotaka kuambia watu wote mlokuja hapa, mkae walimu wa wenzenu huko mitaani. Hata nyinyi mliokaa huko naombeni mnisikie. Mkae walimu wa wenzenu huko mitaani, mnawaambia wanawake sisi ni tai. Wanawake! Jamani, sijasikia wanawake!
Neno nalotaka kuongea kwa wasichana walioko hapa, wazazi na walezi wetu pia na watu ambao wanatuzunguka, ni kwamba watuchukulie sisi kama wanavyochukulia wavulana, wasituchukulie sisi kama kuku, basi tuwe kama tai. Na sisi wenyewe tunahitaji kuwa marais, kuwa tunaoendesha ndege, marubani, tuwe mainjinia, na sisi tunaweza. Au uongo? Tunaweza, tuwezi? Tena kwa nguvu zote, sisi ndio wanawake wa nguvu. Hapa kazi tu. Wanawake, asanteni.
Wasichana hawa sasa wanavunja ukimya na wako tayari kuionyesha jamii kwamba wao ni imara kama tai na si dhaifu kama kuku. Huu ni mradi wa majaribio na ulitambulishwa mwezi Novemba mwaka jana na utafikia tamati mwezi Septemba mwaka huu chini ya ufadhili wa Novo Foundation. Dhumuni kubwa likiwa ni kuleta mabadiliko chanya kwa wasichana ili kufikia ndoto zao ikiwemo elimu.
Na tuanze na vijana na haswa wasichana, kwa sababu wao ndio kina mama wa kesho na kesho kutwa, na tunajua wao ndio wazuri katika kubadilika. Lakini Vuguvugu hili liwafikie kila mmoja, wanawake, wanaume, vijana wa kiume na wanawake. Na wakijiunga kwenye vuguvugu hili tutatoa ile dhana ya kwamba mwanamke ni dhaifu, lakini mwanamke ni kiumbe thabiti, ni shujaa kama alivyo tai, na akunjue mabawa yake sasa aruke.
Asante kwa kuitazama BMG. Ninaitwa George Binagi, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.